Blaza, hakuna kitu chenye thamani kama watoto kwenye hii dunia. Kuna magari, kuna majumba, kuna kila kitu. Lakini kama una sehemu kuna watoto afu hujui utawapata vipi, vyote hivyo ni kama takataka, huwezi kuvionea furaha kabisa kwenye maisha yako. Sawa, mimi ni maskini, sina chochote, sina kitu, lakini wanangu ni zaidi ya hizo mali zako na kila kitu kwenye hii dunia. Zungumza na familia yako, nahitaji wanangu.
Brother, umemwelewa?
Yaani unajua nahisi naona kama ninaota, ingali kwamba nipo macho hapa nimekaa.
Blaza, hii sio ndoto hii. Najua kama mwanaume mwenzangu huwezi kuamini, lakini siku zote ukweli mchungu, lakini lazima tu ujue. Nimeficha siri kwa muda mrefu, lakini sasa imefika hatua sasa siwezi tena kukaa na hiki kitu. Alafu nina changamoto kubwa na sina msaada wowote zaidi ya wanangu.
Ili kunipigia kura katika Uni Awards 2026, fuata hatua hizi. Hatua ya kwanza, tafuta browser yoyote iliyopo kwenye simu yako, namaanisha Google au Chrome. Mara baada ya hapo, andika neno Uni Awards, reclick, itafungua mpaka hapo. Shuka kwenye vote now. Mara baada ya hapo itafungua vipengele mbalimbali vya Uni Awards 2026. Tafuta kipengele chetu kimoja cha Best Content Creator. Utaona washiriki mbalimbali, tafuta jina langu kamili Kelvin Chanel Nchimbi. Reclick itakupeleka sehemu ya kuandika majina na namba ya simu. Ukishaandika majina yako na namba ya simu, chini utaona kuna maneno ya njano yameandikwa cast vote. Ukiklik utakuwa umenipigia kura kikamilifu, na pale juu itaonyesha neno success. Mtazamaji, brother, unaweza kufungua bahasha. Ananionyesha majibu ambayo aliyapata hospitali mara baada ya kupata ajali ya kwamba hatoweza tena kusababisha ujauzito na kuwa baba. Nipatie. Ali, si ndio?
Yeah.
Pole sana kaka. Mtazamaji, hii ni medical report, kwa hiyo sio vizuri nikiisoma hapa mbele ya kamera. Ni changamoto ambayo brother wetu imempata, kwa hiyo ametuonesha tu kama uthibitisho au evidence. Kwa hiyo inatosha kwenye evidence tumeona. Unaweza kabaki nayo. Sawa. Unataka watoto wako. Mama yao ulisema ulishaongea naye akakwambia kwamba watoto utawapata.
Yeah.
Ulizungumza naye kwa njia gani?
Ni kipindi kabisa ananiomba kupata swala la mtoto wa pili, nikamwambia hata mtoto wa kwanza yuko mbali na mimi na sijui nampata vipi. Lakini alidai kwamba
Mliwasiliana kwa njia gani? Yaani mliongea, mlitumiana message, na kama message je zipo, vitu kama hivyo ni muhimu pia si tuvijue.
yeah, nilikuwa nateta naye kwa message, na uzuri mimi sio mtu wa kufuta message zake kwa sababu ni mwanamke ambaye ni kumbukumbu zake sitaki zipotee. Kuna time tu nikipitia message na nafarijika kaka.
Unapata amani.
Yeah.
Sasa samahani, naomba uende kwenye hizo message afu utafute hizo message za kipindi anakuthibitishia au kipindi mnazungumzia mambo ya mtoto. Nataka nizione, lakini pia nimsomee mtazamaji wangu pale wa thamani ambaye ndo ananipa nguvu ya mimi kuwa Ivan Oneseven. Hiyo itatusaidia sasa sisi kupata ile nguvu ya kuamini kwamba watoto ni wa kwetu mara baada ya kuona meseji za mama yao. Kwa hiyo kama unaweza katuonesha, sio mbaya, na kuomba.
Hizo message mume wake akizisikia haiwezi kuleta shida.
Mume wake yuko wapi hapa? Alafu kama unamhofia mume wake, usingetakiwa kufika hapa. Jambo likishafika hapa manake halina mipaka tena, na ndio maana tuna rekodi pale na linaenda duniani. Kwa hiyo kama uliamua kabisa kutoka nyumbani na kuja hapa maabara ya mahusiano, ni vyema tu ukatuonesha. Au unasemaje kaka?
Eh, kabisa, kwa sababu hata mimi nimemwambia, yani message wewe muonyeshe. Kwa sababu hapa lazima kwanza tumpigie mshikaji aje. Yaani jamaa lazima apate watoto wake kwa sababu haiwezekani mwanangu. Mshikaji azai mpaka sasa hivi bro. Hivi unajisikiaje unaambiwa wewe uzai?
Azai au azalishi?
Azalishi ya.
Sawa, tutumie lugha ya azalishi. Kusema azai kidogo inaleta ukakasi. Sawa. Mtazamaji wa Maabara ya Mahusiano, our brother anatuonesha hapa message ambazo walikuwa wanawasiliana yeye na mpenzi wake. Umesema anaitwa Amina.
Anaitwa Amina.
Anaitwa Amina. Brother, unatokea wapi?
Mimi natokea Tandale kaka.
Tandale. Amina naye anaishi Tandale manake au?
Kipindi hicho Amina alikuwa anaishi Tandale, ila kwa sasa hivi haishi Tandale tena.
Baada ya kuolewa.
Baada ya kuolewa.
Oh, kwa zamani alikuwa anaishi Tandale.
Yeah.
Na umesema mmekuwa wote pamoja.
Tumekuwa wote pamoja, tumesoma wote pamoja.
Mama yake pia bado yupo Tandale.
Mama yake hapana. Baada ya muda fulani mama yake na mdogo wake wote ilibidi waondoke.
Yaani alipoolewa na familia yake kahamishwa.
Kahamishwa.
Labda unajua anaishi wapi?
Mara mwisho aliniambia wanaishi Mbezi. Sasa Mbezi Beach.
Mbezi ipi? Mbezi ya Mbezi Beach.
Sasa nina muda sijawasiliana naye.
Kutoka Tandale mpaka Mbezi Beach maana yake maisha mwake mwake.
Yeah.
Sawa, nionyeshe hizo message. Wakati anatafuta hizo message, mimi naomba nichukue mic nimpe rafiki yako hapa. Umesikia maelezo ya rafiki yako na wewe umesema ndio umemshauri afike hapa. Labda kwa upande wako nini ambacho unakijua? Tunatamani pia tukusikie kuhusiana na yote ambayo ameyazungumza akiwa anatafutia hizo message.
Sawa. Yaani mimi ni rafiki yake sana huyu brother. Amina wakati yupo naye huyo jamaa, yaani mimi mwenyewe alikuwa ananichukua sometime nipeleke kwa Ali, namchukua na bodaboda kweli nampeleka.
Na wewe ni bodaboda pia?
Eh.
Ndio.
Kwa nampeleka, yaani mahusiano nayajua mwanzo mwisho. Hata brother alikuja kuniambia bwana Amina anatakiwa aolewe. Nikamwambia vipi, kwa nini? Akasema mama yake mi haitakiwi hata kuniona pale kwake.
Kwa
Na mama yake ashamweka mpaka polisi yani.
Huyu ashapelekwa polisi.
Eh, alipelekwa polisi kwa sababu ya Amina. Nikaenda kweli, nikaenda kumtoa, nikamwambia dhamana, nikamtoa, kesi ikafutwa hivyo kimya kimya.
Ushaziona kaka?
Same time mpaka ni mama Amina yani anamkuta hata anamtukana hata kijana huyo.
Ni kweli kipindi ulikamatwa huyu ndo alikuwekea dhamana?
Yeah. Ndo huyo ananiwekea dhamana kaka. Huyu ndo tuseme ndugu yangu, mshikaji wangu, ndo kila kitu kwa sasa kwenye maisha yangu.
Kwa maana yake sio wa mtu wa Dar es Salaam, ni mtu wa mkoani ulikuja tu kutafuta maisha.
Eh, ndio.
Kwa hiyo kipindi unafika ndo ulifika Tandale, maana umeniambia umekuwa Tandale, ulikuwa naye wapi sasa?
Kipindi nipo huko ndo nilikuwa na jamaa huyo, lakini baada ya kuja Tandale huyo mshikaji ndo na yeye nikamwambia baada ya kuanza bodaboda na yeye nikamuita, tukawa tunapambana, lakini
Au wewe pia huyu ndo alikutoa mkoani maana ukaja kuishi naye hapa Dar. Kwa hiyo huyu ndo alitangulia kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo na wewe ukafikia Tandale.
Eh, sawa.
Kwa hiyo ndo mkaanza kutafuta maisha.
Eh,
Kwa maana yake ni rafiki yako wa karibu sana.
Wa muda sana, kwa sababu mimi mkoani nimetoka nikiwa mdogo nikaja kusomea Tandale. Sasa baada, lakini sikupotezana naye wakati nawasiliana naye, nilianza tu kuingia mtaani kujitafuta, nikamwambia kaka, empo njoo Dar es Salaam tujue jinsi ya kufanya. Kwa hiyo ndo akawa amekuja.
Umetokea mkoa gani kaka?
Sisi nimetokea Dodoma.
Dodoma. Ah, sawa sawa. Sawa, natamani nikusikie pia wewe. Endelea kaka.
Ya, kwa hiyo ndo hivyo. Maana mshikaji baada ya kutoka hospitalini akaambiwa bwana hawezi kuzalisha. Nikamwambia hapa cha msingi mwanangu, tafuta wale watoto wako ambao kama unataka kuwapoteza kwa sababu wewe Amina mahusiano hamna tena, mtafute.
Kwa hiyo ndio umemshauri atafutie watoto.
Maana nikamwambia twende kwa
Wewe una uhakika kwamba kweli wao watoto ni wa kwake?
Watoto wa kwake brother.
Una uhakika?
Nina uhakika kabisa 100%.
Una uhakika?
Nina uhakika.
Na una uhakika kwamba kweli huyu bado alikuwa na mahusiano na huyu Amina?
Yeah. Alikuwa na mahusiano na Amina mpaka mtoto wa pili na alinihusisha hiyo jambo kwamba bwana yule Amina anataka mtoto wa pili tena. Yaani yeye Amina anataka kumzalia mshikaji kwa sababu hampendi. Umeona?
Amina ndo anasema hampendi huyo jamaa.
Eh, ila anataka kumzalia mshikaji kwa sababu anampenda.
Sasa ona mtazamaji, yaani mtu mpaka amefikia hatua ya kuolewa naye na kuishi naye kama mume wake, alafu bado anamwambia ex wake kwamba huyu mwanaume mimi simpendi, nataka nikuzalie wewe kwa sababu simpendi. Ni namna gani inashangaza na inaumiza na kuona namna gani watu hawachukulii ndoa na mahusiano kwa serious katika jamii yetu. Sawa, naomba unitolee loki. Brother, nimekusikia maelezo yako na nikupongeze, umeonyesha urafiki wa kweli wa kuhakikisha kwamba unakuja kumpambania rafiki yako. Kwa hiyo nitajitahidi kukusomea mtazamaji hizi message na kukupitisha katika maongezi yao ambayo brother anathibitisha wazi, alithibitishiwa na huyo mwanamke kwamba mimba ya kwanza ni ya kwake Na mimba ya pili anadai mwanamke mwenyewe ndo aliomba ampatie mimba ya pili. Yaani mwanamke anaomba mimba. Si ndio brother?
Yeah, ni hivyo kaka, na aliniomba.
Alikuomba.
Nilitia ugumu sana mpaka kuomba ushauri kwa rafiki yangu, lakini sikuwa na namna, ikabidi tu nikubali.
Imagine huyo mke wako uliokaa naye hapo mnatazama maabara ya mahusiano, kuna mwanaume kwenye simu yake anamuombaga, naomba unipatie mimba, huyu nilionaye simpendi. Inaumiza sana. Sawa. Hii ilikuwa sawa. Hapa tumerudi mpaka mwaka 2024. Mwaka 2024. Anasema una nafasi kubwa ndani ya moyo wangu. Wewe ni mwanaume ninayekupenda na unajua kunigusa vizuri. Hakika kukuacha haitowezekana. Ukamwambia tatizo lako unapendaga kunifariji, lakini kwenye uhalisia hamna lolote. Sio hivyo hali, lazima nimsikilize mama. Yule ni mama yangu mzazi, yule ni mama yangu mzazi, namjali, nampenda na namthamini. Ukamwambia eh?
Na huyo ndo sababu bro. Yaani huyo mama yake ndo sababu kabisa yani.
Oh, mama yake mkali brother.
Mama yake ni mkali sana.
Mkali sana.
Sawa. Leo tutajua kila kitu mbivu na mbichi leo Mungu akitupa kibali. Akasema, ukamwambia na hilo ndo tatizo, unamsikiliza sana mama yako. Wewe ushakuwa mtu mzima, tambua nakupenda, tulipotoka ni mbali, tangu ujana wetu mpaka sasa. Inaniumiza sana kuona damu yangu inakuwa nyumba nyingine na nashindwa kupata hata nafasi ya kukaa nayo, kuzungumza nayo na kuifundisha maisha. Akakwambia unataka nikupe mtoto, unayaweza majukumu hali wewe mwenyewe maisha yako bado hayajasimama. Mimi nimekuwa ni mtu ambaye nakuonea huruma na ndio maana nikaamua kumpatia huyu mtoto mwanaume mwingine. Si kama sikupendi. Ukaambia unipendi na ndio maana uliona sifai kuwa baba wa mtoto wako, ukampatia mwanaume mwingine. Sio hivyo, mtoto huwa hapotei kwa baba yake. Huyu ni mwanao tu na atabaki kuwa mwanao siku zote za maisha ya hapa duniani. Si mwanangu, kwa sababu hata huyo mtoto akichukuliwa leo akaulizwa baba yako nani, si atamtaja mumeo? Atamtaja ndiyo kama bandia, ila sio baba yake mzazi. Mama ndo anayejua baba wa mtoto. Mimi nathibitisha huyu mtoto ni wa kwako Ali, nakupenda sana. Ukamwambia nimechoka kuwa mtu wa kulalamika kila siku, maisha yangu ni ya kutiatia huruma mbele ya nyumba za watu. Ama hakika natamani sana huyo mtoto angejua mimi ni baba yake. Sasa hapo unaelekea kuharibu, na ndio maana nakwambia uwege mtulivu, na unajua namna ambavyo mama hakupendi. Eh?
Natosha kaka.
Inatosha. Sawa. Eh?
Seji zinanikumbusha mbali kaka.
Our brother ameniomba basi inatosha. Hizo message tuishie kusoma hapo. Na mimi naishia kusoma hapo mtazamaji. Lakini naomba tena nichukue hii mic nikupatie Ali, sogea kidogo brother. Sawa. Mwanamke umesema kwa sasa ni takribani mwaka hamna mawasiliano mazuri. Lakini tayari alishajifungua mtoto wa kwanza na wa pili ambao umedai ni damu yako halisi.
Ndio kaka.
Umetumia effort gani kabla ya kuja hapa maabara ya mahusiano kuhakikisha watoto wanakufahamu wewe ndo kama baba yao?
Effort ambayo naitumia kuhangaikia watoto wangu, kwa sababu mtu ambaye ananisikiliza kwenye familia yake ni huyo huyo Amina, lakini mama yake ndo siwezi kabisa kumweleza hicho kitu. Mdogo wake yani ni ngumu sana, bora hata zamani kipindi yani ndo wanaishi Tandale hawajahamia kabisa kuja huku Mbezi. Alikuwa ni mtu ambaye hata nikimweleza vitu vyangu nasikiliza. Na lakini kipindi hicho kabla ya kupata changamoto hizi nilikuwa hata nikimpigia simu, nikimtumia message ananijibu tu ovyo. Yaani kifupi na yeye hicho kitu hataki kukisikia kabisa.
Amina.
Sofia mdogo wake.
Mdogo wake anaitwa Sofia ambaye ndio umesema anasoma chuo kikuu.
Anaitwa Sofia. Ndio.
Anasomeshwa na huyo mwanaume.
Yeah.
Of course kibinadamu ni kibinadamu, hata huyo binti hana makosa. Sababu hata mimi mtu ambaye ananisupport kunisomesha, amenifanya nikaishi Mbezi Beach sehemu nzuri, nimetoka Tandale. Amenifanya napata labda mfano unakuta anamhudumia, lazima atamthamini yule kuliko wewe. Umeona? Kimfacho mtu chake, si ndio? Mtu kitu.
Kweli.
Yeah.
Umeshawahi mawasiliano au kumtafuta huyo jamaa?
Wakati ameolewa baada ya kumaliza takriban kama miaka miwili mitatu, nilijaribu kuchukua namba yake.
Kumbe ni ameolewa muda sana.
Kwa sababu mtoto wa kwanza ana miaka 7.
Mtoto wa kwanza ana umri gani? Ana miaka 7. Mtoto wa pili
Mtoto wa pili mpaka saa hizi almost mwaka mmoja na kidogo.
ana mwaka mmoja na kitu. Sawa. Ulimtafuta huyo jamaa au kumtafuta?
Nilimtafuta, lakini ni mtu ambaye yani unajua mtu akishakuwa na level fulani ya maisha, kwa hiyo yani watu wakimtafuta anahisi kwamba labda kuna kitu unataka, kuna yani unajua yani ni mtu ambaye halizingatii hilo swala. Kwanza hawezi kuamini kwamba mimi naamini tupo hivyo. Nijaribu tu kumgusia, akaniambia bwana, mimi sidhani kama hicho kitu kinawezekana, labda utakuwa tu umechanganyikiwa na maisha.
Kwa baada hapo kuwasiliana nayo tena,
Hapana, lakini namba yake nimeihifadhi.
namba yake unayo?
Ndio.
Basi sawa. Mimi nadhani kitu cha kwanza ili tuwe na nguvu, tuanze kuzungumza na huyo jamaa, na tukifanikiwa kumshawishi huyo jamaa akawa upande wetu, yeye ndo atakuwa yani yeye ndo atakuwa muhimili wetu mkuu. Ila ukisema hapa uanze kumuita yeye huyo mama yake, umuite anze kumuita yeye, yani ndo utaharibu.
Yaani ukisema awe upande wetu sijaelewa, yani una
Nikisema awe upande wetu ni nini? Mwanaume kama mwanaume ambaye umesema si anajua watoto ni wake, tukamuita hapa tukamwabalisha wale watoto si wako, si lazima atachanganyikiwa, si lazima atatamani kujua ukweli.
Ndio. Kweli.
Maana yake hiyo itatupa nguvu ya sisi kuendelea na mchakato. Sijui umenielewa brother?
Nishakuelewa.
Lakini ukisema muite Amina kutakuwa ni vurugu, umuite mama yake ni vurugu.
Kweli.
Kwani hauna mtu wake wa karibu wote ambao unajuana naye?
Kwenye familia ya kina Sofia. Yupo mwingine ambaye sasa hivi bado anaishi huko huko nani Tandale, ambapo hata sisi tunaishi na rafiki yangu.
Mnaishi naye Tandale, ambaye ni nani?
Ambaye ni rafiki yake na nani na huyo mwanamke wangu
Amina. Anaitwa nani?
Anaitwa Zuu.
Zuu. Sasa huyo kwa sasa, kwa sababu jambo alimuhusu sana, hapana, ngojea. Nipatie hiyo namba. Namba si unayo? Itafute nipatie. Huyo mwanaume wake, lakini haujui taarifa zake kwamba anafanya kazi wapi, anaishi wapi, nyumba gani, hujui?
Hapana, sijui.
Hujui eh? Sawa. Basi hamna shida.
Kwa sababu hiyo alisema yani iwe ni kitu ambacho mwanaume wake asije hata akastuka kwamba anatoka nje ya ndoa. So nilikuwa nasubiri mpaka yeye anitafute anielekeze wapi. Siku zingine kama ana muda mzuri jamaa anamleta mpaka maskani.
Huyu anaenda kumchukua huko?
Hamfuati nyumbani kwao, lakini yani kuna mazingira anampanga, anamchukua.
Lakini hapo ulikuwa unakosea kaka, yule ni mke wa mtu unajua. Ulikuwa unakosea sana.
Lakini kweli,
Yaani kwenye ukweli lazima tuambiane ukweli.
lakini kumbuka na mimi kaka nilinyang'anywa tonge mdomoni.
Na bado sio sababu, sio sababu. Yule mwenzako alimchukua, akamheshimisha, akamweka ndani. Ni mke wake. Wewe kama ungekuwa na nia naye si ungemuoa siku zote, mbona alikuwepo?
Ndio maana kuna wakati nilimtafuta blaza, nilitamani nimueleze ukweli wote kwa kitu alichokifanya kwamba alikuja kuniingilia mimi.
Yeye angekujuaje wewe sasa? Nisaidie simu manager Serenge. Nipe hiyo namba. Mimi nitajua namna gani ya kuongea na kumconvince afike hapa. Nisaidie simu yangu manager Serenge. Mtazamaji, najaribu kumpigia ujamaa na najua kwa kuwa ni issue za kifamilia, nikimshawishi itakuwa rahisi, kwa sababu hata wewe leo mtazamaji nikikupigia hapo nikakwambia mambo ya familia yako, ni rahisi sana kutaka kujua ukweli ni upi. Kwa hiyo nachukua namba yake kwa brother hapa, nampigia kwenye simu yangu afike hapa maabara ya mahusiano Sinza kwa Lemi. Usishangae mazingira yamebadilika, sheni yule yule, sema tu imebadilika kanzu, tumetoka chumba kimoja na kuingia chumba kingine. Kule tunafanya maboresho makubwa, maabara ya mahusiano ije kwa ukubwa zaidi. Nisaidie namba.
Hii hapa namba yake. Anaitwa Rich.
Anaitwa Rich.
Anaitwa Rich.
Kaka, unajua hadi jina lake?
Yeah.
Sasa chukua namba yake. Mtazamaji, namba yake hapa, nampigia.
Mbona haiiti, haifanyi chochote chochote, yani ni mtandao au? Nimeikopi vizuri kwa?
Utakuwa umeikosea.
Hebu nionyeshe. Nionyeshe kwenye simu yako nihakikishe na hii hapa. Nionyeshe huko yani. Simu yako nionyeshe hivi niangalie kama ni yenyewe.
Hii hapa.
Mbona kama sijaikosea? Au ni mtandao? Hello.
Hello.
Habari?
Salama. Karibu.
Ili kunipigia kura katika Uni Awards 2026, fuata hatua hizi. Hatua ya kwanza, tafuta browser yoyote iliyopo kwenye simu yako, namaanisha Google au Chrome. Mara baada ya hapo, andika neno Uni Awards, reclick, itafungua mpaka hapo. Shuka kwenye vote now. Mara baada ya hapo, itafungua vipengele mbalimbali vya Uni Awards 2026. Tafuta kipengele chetu kimoja cha Best Content Creator. Utaona washiriki mbalimbali, tafuta jina langu kamili Kelvin Chanel Nchimbi. Reclick itakupeleka sehemu ya kuandika majina na namba ya simu. Ukishaandika majina yako na namba ya simu, chini utaona kuna maneno ya njano yameandikwa cast vote. Ukiklik utakuwa umenipigia kura kikamilifu, na pale juu itaonyesha neno success.